Mwapenda nungunika na nyinyi mwajua pia maisha yanavyokwenda. Lakini mimi mia ni jamaa mia.
Dongo, samahani nakuomba mara moja.
Naam. Haya. Naam.
Samahani. Unajua mimi kila siku nakuja gengeni kwako hapo, nanunua bidhaa, narudi. Lakini kuna kitu hasa nataka nikwambie.
Wewe sema tu kama ukiona nyanya naeka kidogo na mimi niongeze. Najua mpenzi wa matarabu pia. Kwa hiyo kama niongeze kuleta basi sema tu chochote, mimi nasikiliza sana mashauri ya wateja wangu.
Haya maji tayari nishavulia nguo, kwa hiyo sina budi kuyaoga. Mimi najua kuwa wewe una mke,
Sana.
lakini nyie wanaume mumepewa nafasi ya kuwa wake wanne. Sasa na mimi mwenzio toka nimekaa ujane huu ni mwaka wa 3. Nilikuwa nakuomba kama unategemea kuongeza mke au unataka basi uje ufanye nusra kwangu.
Wajua hili jambo lilokuja nalo si baya. Lakini sasa kiupande wangu mie naona kipengele kigumu sana. Kama ulivyotangulia kusema kwamba wajua kuwa mimi nina mke tena wa halali, na saa hizi hali aliyo nao ni mjamzito, karibuni atajifungua. Kuja akasikia tu zile penyenye kwamba mie ndaongeza mke, mara twamkosa. Kwa hiyo naona kwangu mie itakuwa mtihani kidogo.
Hilo sio tatizo, kwa sababu hichi kitu tutafanya siri kati yangu mimi na wewe. Hatutuambia watu wengi. Yaani kikubwa hapo tutatafuta tu shehe, wali wangu na mashahidi pale wawepo kidogo, shughuli imeisha. Hatujua kabisa.
Siri? Sasa mimi naweza nikakubali kwa sababu kumuona mwizi kankana jambo rohoni mpaka akaamua kulisema, huwa akamfikiria mbali sana. Na kwa vile hilo ni jambo jema kabisa la kustiriana, naweza nikakubali, lakini kwa masharti.
Masharti gani?
Kwanza kabisa, kama nitafanikiwa kukuoa, ukubali kwamba sitakuja zamu ya usiku, maana ndo kama unavyojua mke wangu kujajua kwamba ninaoa, atapata matatizo sana. Halafu jengine, atakapojifungua mke wangu miezi 6 ya mwanzo, sitakuja kabisa kwako. Lazima nishinde kule.
Hilo sio tatizo. Mimi nimekubali.
Kunkubali eh? Sawa, lakini si kirahisi kihivyo. Nipa muda na mie nifikirie tena.
Muhimu tu nusra ipite basi.
Nitajitahidi.
Basi haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.